KASACO TV, we make it happen.
Wanasema kwamba ukichoka kupumua, yani umechoka kuishi. Naitwa Raston 4G, niko na designer wa Nyengros Gospel. Kaka, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa FAJOH Mafa.
FAJOH Mafa.
Ya.
Jina hili sio geni sana, japokuwa ndo hivyo tena. Ulianza lini kuwa kwenye masuala ya design?
Ya, nafikiri nina muda kidogo kuanzia 2022 ndo nilianza kudesign mambo fulani fulani. Ya, nilikutana na Nyengros 2024. Tukaanza naye kazi mpaka sasa hivi naendelea kuwa naye.
Kwa hiyo kile tunachokiona wamevaa, wamechora ni idea zako hizo.
Yeah, of course.
Yes. Ni kipi unajivunia sasa? Yaani unajivunia nini kwenye kazi ya design?
Ya, unajua kazi ya designer ina mambo mengi na kuna mengi ambayo tunajivunia kwa sababu pointi ya kwanza ni una design mtu ili aonekane kwa watu amefanya kitu kizuri au ametoka na style nzuri. Kwa hiyo najivunia sana pale ninapotoa kitu kizuri na kinashika vizuri. Ya, hiyo ndio furaha yangu ya kwanza kabisa.
Yeah. Kabla ya kuwa na Nyengros Gospel ulikuwa unafanya kazi na akina nani?
Ya, nafikiri kabla ya kuwa na Nyengros Gospel niliwahi kufanya kazi na jamaa fulani hivi amevuma sana humu, lakini baada ya hapo tukawa tumeachana na huyo jamaa, nikakuja kuambatana na Nyengros mpaka leo hii tunaendelea na Nyengros.
Ni kama mwanakundi au wewe unaitwa tu pakiwa na kazi unafanya?
Ya, naweza nikasema kwamba mimi ni mwanakundi, lakini kwenye kazi sana sana huwaga siingilii kabisa. Huwaga najitenga, ila suni tu tutakuwa pamoja.
Kuna idea ushawahi kumletea alafu akakwambia hii hapana?
Ya, unajua sio kila idea ambayo mtu unaleta mbele ya mtu na anaikubali. Kuna zingine anasema hapo fanya hivi fanya hivi, yani tunakuwa kama tunashauriana hivi. Lakini baadhi nyingi ndo zinakubalika.
Kazi ya designer ni changamoto gani ambazo unaona kwamba hapa kuna kaugumu kidogo? Ni changamoto gani?
Ya, unajua designer una changamoto sana. Zaidi sana kwenye watu ambao una design. Kwa hiyo huwaga tunakumbana changamoto zaidi sana ukikutana na watu ambao hawakuelewi. Hapo inakuwa ni changamoto sana, lakini tunapambana mpaka tunafikia kufikia kwenye hatua hii, ni kupambana tu.
Kuna vijana ambao wanatamani kuwa designer na wenyewe, unawashauri wazingatie nini?
Ya, kitu cha kwanza ambacho naweza nikawashauri vijana wenzangu ambao wanatakiwa kuwa designer wa mbele ya safari huko. Kitu cha kwanza, designer ni mtu ambaye anatumia sana akili. Ya, unatumia akili, unatumia mtandao sana. Maana designer unaangalia huyu aliwahi kufanya hivi, huyu aliwahi kufanya hivi. Kwa hiyo nikiambatanisha na hivi inakuwa inatoka vizuri. Kwa hiyo naweza nikawashauri kwamba ni mtu ambaye anatumia sana akili, unatumia sana mtandao kuangalia mtu fulani aliwahi kufanya hivi. Kwa hiyo na mimi nikifanya hivi kitu kitatoka vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo huaga tuko naye.
Yes. Mazingira yetu hapa nyumbani kaka, ni kwamba kuna vitu vingine utafanya watu wataanza ku huyu jamaa hii anataka kutuambia nini? Hizi changamoto wewe huko kwenye maisha ya kawaida sasa, kwamba unaweza ukadesign kwamba huu mtindo ngoja nianze nao mimi kwanza watu wauone. Wanaipokeaje kwamba linapokuja ni nguo au ni mtindo ambao sio wa kawaida kwenye maeneo yetu?
Ya, unajua kweli hiyo inakuwa ni changamoto. Maana ukisema kwamba kwenye mazingira haya ya kempu au mazingira ambayo tuko nayo, ukileta design za kama mfano tumechukua design za mjini mjini hivi, huku yanakuwa yanaleta changamoto sana. Kwa hiyo utakuja kumwambia mtu avae kimini cha humu. Mtu anakuambia mimi sijazoea hivyo, sijui hivi na hivi. Kwa hiyo unakuja kukuta ni changamoto. Ya, huaga tunakumbana changamoto. Kwa hiyo ndo tunaangalia tu mazingira yakoje, tunachukua design ambazo zinaendana na mazingira.
Yes, unajiona wapi miaka 3 ijayo?
Unajua miaka 3 ambayo inakuja, sidhani kama nitakuwa kwenye haya mazingira tena, sidhani. Na tamani nifanye kazi mbele ya safari huko, tofauti na hapa Tanzania kabisa. Okay.
Yes. Kwa mashabiki wako sasa unawaambia nini leo?
Ya, kwa mashabiki wangu na ambao wanaendelea kufuatilia ngoma za Nyengros Gospel, na weza nikasema kwamba tunashukuru sana kwa sababu mnazidi kutufuatilia. Mimi ndo kama designer wa wao, lakini nataka niseme jambo fulani kwenu. Tuungane, tushikamane, kwa sababu ukiniangusha na mimi pia nitajikuta nimefeli katika kazi yangu. Kwa hiyo tunaomba tushikane mkono katika kila jambo.
Naam, asante kwa muda wako kaka. Naam. Bana, safari yangu haijaisha Nitakwambia pale nitakapokuwa nimemalizia, lakini ngoja niweke pause kidogo hapo kwa kusema kwamba naitwa Raston Fuji Mzee Baba. Tukutane next issue. Nyuma ya kamera yupo Robert.
KASACO TV, we make it happen.